Okay, so we are back again. Time for our last conversation on our Entertainment Thursday segment, and my guest ako hapa, Gigi Misri.
Yeah.
Misri, Misri.
Gigi Misri.
Misri. Why am I calling you Msiri?
Gigi Misri.
It's Misri.
It's Misri, Egypt, yeah.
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 Yani Gigi Egypt.
Gigi Egypt kwa kizungu. Yeah.
Je, hilo ni jina lako la usanii?
Yeah.
Why that name?
Kiukweli ni jina tu ambalo mimi mwenyewe nikaliona liko vizuri tu, si ati kuna maana ingine ama maana ficha, ni jina tu kama jina ingine tu ile.
As in, unajua, like when artists actually come up with what they call the stage names, mara nyingi utapata kwamba this is actually an extended version of their original names ama a short form of their original names. But for you it doesn't seem that way.
Kivyangu nimefanya kitu kitofauti kabisa. Mwanzo ni jina tu nimeona linanipendeza na naweza litumia katika kufanya branding yangu na mambo zangu za kibiashara.
Na mambo zako za kibiashara. So mziki ulianza 2019, eh? But professionally or the business wise, getting more serious with it was in 2020, si ndio?
2019 ndo nimeanza muziki. 2020, yeah.
So what are you doing in 2019 in that one year?
2019 nilikuwa nafanya mziki, lakini nilikuwa nafanya mziki tu kujibamba, maybe kufurahia mimi mwenyewe. Lakini sasa nilifika pale nikapatana na rafiki yangu fulani akaniambia tunaweza fanya hii kitu kama biashara na unaweza pata mapato pia. Ndo nikaanza.
So ukifanya mziki kujibamba, what kind of music songs are you doing? As in, was it covers? Was it just singing in events? Ilikuwa nini unafanya basically?
Basically nikifanya mziki kujibamba, tulikuwa tunafanya mziki tu kama maybe naweza sema kama group. Lakini sasa kwa ile group mimi ndo nilikuwa kiongozi, sioni kama nitaitaja lakini wapo. Sasa mimi tulikuwa tunaenda, tulikuwa studio tuna record mziki, lakini ni mziki wetu tu kuusikiza tukiwa kwenye Tulikuwa tuna rekodi, lakini tunaweza isikiza tu tukiwa kwa nyumba, maybe tukifanya shughuli zetu za kila siku pale mtaani pale.
But mko mnaenda mnairecord?
Yani tulikuwa tunataka sifa tu kwa mtaa, sisi ni wasanii, unaona. Sasa ndo nikakuja nikagundua hii kitu kuna vile unaweza iadvance na ufanye ikuwe biashara, unaona.
So you guys were doing music for yourselves.
For fun.
No, and for yourselves. Si mko mnafanya mnajisikizia wenyewe, not for the audience.
Yeah. For the audience.
And you are in a group. By the time you decided now I'm going to do music professionally, I'll call it professionally, you went at it alone.
Yeah. Alone, yeah.
Why didn't you feel the need to do in a group? Why I ask that is because hata unapata hapa nchini kwa wasanii wengi, whether ni gospel ama secular, because you're a secular artist.
Secular.
So it doesn't matter, unapatanga wenye wameanza kwa group, wapatie miaka kadhaa, they just disintegrate and people decide to go their way, and they will say, "Ah, mi nilifeel line yangu si the same na ule tulianza naye," and you are thinking, na mkianza mbona huku realize your line was not the same?
Sasa nilikuja kugundua ikiwa tumechelewa kidogo, mwanzo watu tumekuwa nao wao kidogo walikuwa na nia zao tofauti, na mimi nikaona kuna vile naweza endeleza hii shughuli nikaifanya zaidi kuliko vile naifanya saa hii, na ndio maana nikashika njia yangu nikapata marafiki ambao wamenisaidia hadi hapa penye nimefika.
Peke yako. So ukiangalia doing music in a group and doing music alone, how are the challenges like? Because I'm thinking maybe unajua na group unasaidiana, wewe unakuja na idea, huyu analeta idea yake, huyu anaandika, huyu anatoa beat. But you know, alone you're basically doing everything sort of by yourself.
Ndio, kwa group kuna challenges kadhaa, maybe kutoelewana, maybe unaweza toa mziki hujafurahisha ule, hujafurahisha ule, unaona maybe ule anatoa mziki kuliko wale wengine. Lakini unajua nikiwa peke yangu naamka asubuhi naandika mziki wangu, ama maybe ule mziki, okay, mi mziki wangu nautunga tu, si ati maybe nalala naota ama nikitunga mziki wangu unakuwa vizuri. Mwanzo mi mwenyewe najielewa, najieleza, nikienda studio pia producer wangu tunasikizana, anasikiza mziki, tunafanya mziki.
So you can safely say that doing music alone, let me say as a solo artist, compared to in a group, challenges za group outweigh challenges za a solo artist.
Alone. A solo artist, yeah, of course.
Is that true?
Yeah.
Then kwa mtazamo wako, do you think that's why groups don't last? I think Sauti Sol ndo at least wame try to be there for over a decade.
Kweli. Kweli.
But you see most groups, also at the band, is trying. But you see most groups, yani, and they were even, they did or they made hit songs na tuliwajua as a group, but the moment wana disintegrate, unapata, ah, Hata hiyo vibe how we feel anymore. So when you look at those, the challenges in terms of being in a group and doing solo, would you say that is also largely why groups huwa hazilast for long?
Ni kweli mi kivyangu naweza sema kwamba msanii kama unafanya mziki tu, heri ufanye mziki peke yako tu mwanzo, ndo uepuke shida, maybe pia uepuke balaa. Fanya tu mziki peke yako mwanzo. Ukiwa peke yako una uhuru wa kufanya chenye wewe mwenyewe unakitaka. Lakini sasa ukiwa kwa group, maybe mnataka kufanya event, mnataka kwenda kushoot, ule mtu ako na shughuli zake kule, wewe uko na shughuli zako, unaona kwa ugumu sana kuja pamoja. Lakini ukiwa peke yako, mi naona solo artist is the best.
But don't you think hiyo pia inatokea kwa sababu watu hawachukui muziki kama business? As in, ikitokea kama sasa tuseme mimi na wewe tuko in a group na tunasema maybe we're having an event on Monday at 9, why would I not be available? Why wouldn't I avail myself? Is it because people also don't take music with the seriousness that it needs to be taken with?
Okay, you know the goal I'm chasing and the music, eh? Ile ndoto mimi nafuata, ile barabara mimi nafuata, maybe ni tofauti kidogo Na wewe yenyewe unafuata.
Zinaweza kuwa different.
Sasa napata maybe mimi nafanya ule mziki nikiwa serious kidogo ama serious zaidi, alafu wewe unaupuzilia tu, unachukulia hivi hivi tu. Yeah.
Kwa hivyo malengo inaweza kuwa tofauti.
Tofauti kabisa.
Na hiyo pia ndio inaleta mtafaruku kwa kufanya muziki kwa kikundi.
Kwa kikundi, yeah.
Okay. But then again, just looking at art and music, sometimes I actually tend to think that people, or should I say artists, yeah, artists, yeah, do not take music or art with the seriousness it deserves.
Artists, right.
Yaani utapata mtu anafanya mziki sort of like kama aka side hustle. Ikijipa sawa, ikikosa, ah, inshallah tulijaribu. Do you think that is why music is not growing as it needs to?
Oh, kikweli wacha mimi niongelee kivyangu mimi mwenyewe.
Your own experience.
Yeah, experience yangu mimi mwenyewe. Mi muziki naufanya kama biashara na ni kama ile biashara Mi nafanya mziki kama biashara.
So wewe umeichukua viserious.
Nisikudanganya, maybe kuna hustle lingine mi nafanya, ndio zipo, lakini zile ni za kando. Sasa Ndo sasa kazi sasa.
Sasa muziki ndo main one. Muziki ndio main.
Yeah.
Okay.
Sasa mi nafanya mziki kama kazi, si eti na naona inafaa ichukuliwe serious vile kama ile kazi zingine na ile hustle ingine tu, juu mziki unalipa na kama kazi zingine tu. Yeah.
Muziki unalipa vipi?
Mziki unalipa na njia mingi. Naweza sema njia kwanza kabisa, mziki unaweza lipa tukifanya hizi show events, eh? Mziki unalipa na unalipa pesa mzuri. Njia ingine maybe kama umehitimu ama umefikisha zile qualifications zinahitajika pale YouTube, pia unalipwa pia na YouTube. Na kuna vitu zingine, platform zingine, iTunes, Boomplay, ukidownload mziki bado unalipwa. Yeah.
So wewe hizi platform zote they are working to your advantage.
Yeah.
Kwa hivyo zinakulipa.
Kwa saa hii
Unajua watu wanasema kwamba ama acha niseme watu, let me just say music as is, or art as is, it actually takes time. Art takes time to build because it's a brand you're building, and you see that brand will have a long lasting effect, so such that at a God forbid when you die, we will still remember Gigi for something.
Process.
There's something that this person did in terms of his artwork, in terms of his music or her music. Kwa hivyo any brand, it takes time to build. And you see, as it's taking time again, pia pesa itakuja because it's immediately, because ina take time. You know, things that take time again, also money takes time to come.
Kweli, kweli, Yeah.
You understand? So for you, yeah, I mean, since 2020, this is just like what, 2 years you've been in the industry.
2 years, 2 years, some few months.
Exactly 2 years, Sindio? And some few months, eh? So all these platforms you've mentioned, are they working to your advantage in terms of payment?
Okay, for me, let me go with YouTube. Huh?
YouTube.
YouTube imekuwa ikilipa, lakini sio vizuri sana vile tunatarajia, lakini nadhani siku za usoni hapo pale mbele kidogo tutakuwa vizuri. Yeah.
Yeah, that's why you were saying it's a brand. It grows with time. Hata kupata wale subscribers, the legit, authentic, as they say, organic followers, audience, subscribers, it takes time.
Nachukua muda kweli.
Inachukua muda kweli, si ndio? Now, since this 2020, these 2 years you've been in the business space, when you speak to good number of artists, and I even told the artists that we had here before, hata wale wenye washabobea, wakianza walikuwa wanakuambia resources is a challenge. As in, you won't speak to an artist and they would miss to say Finances is always a problem.
Resource. True.
I'm so sure for you it was also the case. Was it?
For me it was the same case, huh?
Yeah, it was.
Lakini
How did you
okay.
Okay, kivyangu mi naweza sema kwamba okay, mziki nikifanya mziki nilikuwa na kazi, nilikuwa na kibarua fulani nilikuwa nakifanya. Sasa sikuona ugumu sana kuingia kwenye studio na kurekodi mziki. Mwanzo kulikuwa na kitu nilikuwa nakifanya.
Okay.
Yeah.
So which would at least assist you in paying for your videos, audios, and all that.
Yeah. And recording.
How much does it cost to make a good audio and also a good video?
Video mzuri, video ambayo ipo quality kabisa, tunaweza ifanya na niseme kitu kama 40,000 quality video.
Hiyo ni video quality poa. That's a good quality.
Alafu quality video.
Okay.
Okay, kwa msanii wa kiwango yangu sijajua wale watu wako juu yangu maybe wanafanya na ngapi, lakini sasa kwa kiwango yangu nikifanya sana natumia 35 to 40 hapo.
Wanafanya na vipi? Okay.
Na kurekodi ile audio iko vizuri, audio inasikika vizuri pia tunafanya na 15 to 17 hapo, ina rank hapo hivyo. Yeah.
That actually looks pricey, comparing that nyimbo zinakwanga 3 to 4 minutes.
Kweli.
Most songs zikienda sana 5 to 6. Unajua mtu anaweza kaa aseme, yani just to produce a 3-minute video audio, it costs you, because if you do the math, 40 plus 20, that should be roughly like 60, on the higher side around 70, to just package this, eh?
Yeah. A single song.
Mtu atakaa aseme, ai, 70K only for 3 minutes. How does that process look like? Sasa already the idea is there, you've written your song, sindio? You've mastered, you know the kind of style you're going to use. Walk us through the process. Inakaa vipi?
Hii process kwanza kabisa ukianza inakaa inaogopesha, lakini unajua inaogopesha kifedha, lakini unajua kila kitu lazima ukuwe na malengo yako na ukuwe na msingi wa kufanya hiyo kitu.
Kifedha ama?
Ukipata manufaa ya kufanya ile kitu hapo juu kuliko hasara, unakifanya tu. Juu mwisho wa siku unatarajia maybe ukitumia 40 ama ukitumia 80 unaweza pata 90 ama unaweza pata 100. Ndio maana nimekwambia mimi nafanya muziki kibiashara, sifanyi muziki sahi kama kujifurahisha. Hata ukiinvest ile pesa pale uko na ile matumaini kwamba hizo pesa zitakuja, hadi kama si leo kesho, lakini ile siku ingine zile pesa zitarejea. Yeah.
You've not answered my question. Nataka sasa you already have the idea. As in, basically I want us to appreciate when artists say that doing music is not easy. You see, there tunasema it takes around 70, and that's actually on the moderate.
Yeah.
Hatujafikia wale wasanii wa kiwango cha juu.
Yeah.
On the moderate, it takes around or about 70,000 to make quality audio and quality video.
Video.
Si ndio? Na most of the times these songs are like 3 minutes or 4 minutes. So sometimes someone cannot reconcile the fact that ni 3 minutes na ni 70K, as in it's quite a lot just for 3 minutes. Si ndio?
Yeah.
So I just want you to walk us through the process. Ndio pia sisi kama Wakenya to appreciate the way we keep saying art is not as easy or music is not as easy. Tuelewe kwamba mbona wasanii wanasema kuwa haikuangi rahisi. So umekuja pale uko na idea yako, si ndio? Umeandika mpaka huo wimbo.
Kweli.
How do you go up until now you have that video of 3 minutes or that audio?
Oh, so you want me to take the whole process, huh?
The process, yes.
Okay, right. Huh? So inaanza hivi, kwanza unakuja na idea yako ya huo wimbo, unaandika wimbo wako vizuri.
Yeah.
Ukishaandika wimbo unaufanyia zoezi. Ukishafanya zoezi sasa ndo unaenda kwa producer.
Kwa hivyo tu uendi studio ati umeshaandika.
Unaandika wimbo kwanza, alafu unaufanyia zoezi. Ukishafanya zoezi maybe unaweza ongea na producer mbeleni akakutumia beat ama akakutengenezea ile beat. Lakini mimi prefer kuandika mziki, nafanya zoezi alafu naenda nao studio. Nikishafika pale studio sasa ndo tunaongea na producer, namuonesha mziki wangu, anatengeneza beat alafu tunarekodi mziki. Tukisharekodi huo mziki sasa anachukua siku moja ama mbili kufanyia mastering. Kuna kufanya mastering na kumix ule mziki ndo kuweka mili. Akishafanya mixing na kumaster ule mziki sasa ndo tunaenda hatua nyingine ya kutafuta ule director, ule mtu atatutengenezea video sasa. Ule mtu anatutengeneza audio, si ule anatutengeneza video. Like, sasa two different people.
Oh, these are two different people. Okay.
Lakini unaweza pata pale pengine ule anarekodi bado ndio anatengeneza zile video. Sasa tukishafika pale kwa ule mtu anatutengenezea video, tunaongea, tunaandikishana bei ya mziki, tunataka maybe vixen, tunataka nyumba, tunataka magari, vitu kama hivyo. Sana kwambia hizi vitu zote umeandika zinakuja hela fulani. Unamwambia mimi sina hizo hela, sasa mimi nitafika budget yangu inafika hapa. Anakwambia maybe budget kubwa ama ndogo, tunaongea tunaelewa.
Tunaelewana. Sasa tukifika pale kwenye budget ama kwenye scene, tunapanga siku ya kufanya, tunashoot ule wimbo. Tunaweza shoot siku 2, tunaweza shoot siku 3, inalingana na location zenye zile location mmechukua. Tunaweza fanya location moja maybe tuseme Kilimani, tuna ingine Westland, tuende ingine huko Kamulu, yani kuna tofauti locations zenye tunafanya. Yeah.
Wow, it's quite a process.
Yeah.
Now, even as you pick these locations, it won't take like a week. Sometimes it even takes more than 2 weeks.
No, picking location is maybe
No, not picking location, you've already picked the location. Now sasa unataka kwanza kushoot.
Okay, huwa tunajaribu sana juu unajua hatuko vizuri kihela sana, tunajaribu kuminimize tunaenda yeah, tunachukua maybe siku 2 ama ikienda sana 3 inakuwa imekamilika.
Because the longer it takes, the more expensive it is. Okay.
Yeah.
So let's just say roughly making that 3-minute video could take around a week, basically. In all this process, from the point umeandika, the point umefanya mazoezi, the point umeenda pale kwa studio ukafanya audio, ukameet director, you sat down, took the details of you giving your idea, tunataka Vixen anakaa hivi, tunataka location anakaa hivi. This is actually an entire process. Now that's what I wanted us to understand.
Yeah, true.
Ukisikia mtu anasema ni 70K na ni 3 minutes, it takes a lot to actually make that entire video or audio, that song all together.
Yeah. True.
This is why artists say, muziki sio rahisi. Kwanza kama unaanza, it's not as easy.
Ni kweli. Kuna wale watu nimeanza na muziki kidogo sahii wanayumbayumba, wengine kidogo waliacha wakaanza ukulima, vitu vingine kama ni kitu ngumu, iko na changamoto mingi, lakini mwisho wa siku unajikaza tu na unasema wacha tusonge tu na vitakuwa. Yeah.
Iko na changamoto nyingi. Kwa hivyo wewe kama msanii Gigi, what keeps you aground? What just makes you say, much as it's not easy, much as it may be difficult, because resources or finance is just one aspect of the challenge that is actually there. And I picked on that because it's the prominent one. All artists, they would always mention, hey, manze ikifika sekta ya do, sio rahisi.
Ngumu.
But what keeps you motivated? What keeps you aground?
For me, what ile kitu inanipea motisha sana, ile kitu inanipea motisha na kuendelea na mziki wangu ni wale mashabiki wangu niko nao. Alafu kitu ingine naweza sema kidogo, nilikwambia YouTube yangu iko vizuri. Sasa kuna ile kitu wananipea, naona hata nikiendelea kuinvest bado iko vizuri. So for me mafans ndio wananipea motisha ya kuendelea kufanya mziki na pia ya na YouTube pia.
Na YouTube.
No.
Wacha tuke hapo kwa YouTube kidogo, Gigi, because saizi tunaongelea tuko time ya social media, and we saw that largely a lot time ya corona, people are really moving to the social media space. Na hata hiyo time tulipata watu wengi wakiwa content creators. People are really creating content of whatever form, you understand?
Kweli tu. Content. Yeah.
And they would say, or it is as is, pia YouTube sio rahisi kugrow. I mean, ifike point yenye you actually start earning from it, it takes a while. Utapata hadi kuna wasanii wamekuwa pale longer than you, but still they haven't started earning. Na wewe unasema kwa YouTube is one of those areas or places unaweza credit so much in terms of returning the revenue for your craft.
Yeah. True.
Ilifika vipi mpaka ukaanza ku earn from YouTube? Is it that you posted almost daily, weekly? How did you get to this point?
Okay, si kupost daily ama weekly. Chenye unafanya tu na kitu cha kwanza ni utoe audio, urekodi audio moja ambaye ni mzuri kwa vizuri. Ukisha record audio, unatafuta ule director anakufanyia video mzuri. Ukishafanya hizo vitu zote, alafu unaposti mziki. Sasa unafanya ule mziki kitu inaitwa marketing. Unajaribu kufanya ule mziki ufikie watu wengi vile inafaa. Sasa ukifanya hivyo nadhani utakuwa vizuri. Yeah.
Aside from the space, YouTube, which other platforms are you using as your marketing tool?
Aha, apart from YouTube, mimi niko kwenye Facebook. Ah. Facebook naitwa Gigi Music. Ah. Gigi Music. Alafu Instagram pia niko Instagram na kama Misri Gigi. So Facebook na Instagram ndo channel ambazo nazitumia pakubwa sana kuuza mziki wangu.
For marketing purposes.
Yeah, for marketing.
Ukiangalia the aspect of marketing, do you think that's one of the things that I should say artist miss? Kwanza wasanii ambao wanachipuka, as in someone who just feel, you know me, I'm talented. Mimi kwanza ni mwandishi, eh?
Ni ukweli.
Mwandishi amebobea, talanta ninayo.
Ni ukweli.
Kwa hivyo zitajiuza tu, si bora nishaandika na nimetoa.
Yeah.
Do they really miss the aspect ya kufanya marketing as it needs to be?
Kivyangu naamini kwamba Kama wewe ni msanii na hadi uko na kipaji lakini hujapata ile opportunity ya kufika kwenye marketing session ama hujapata ile nafasi vizuri ya kuuza mziki wako, bado uko mbali. Juu marketing ni kitu ambacho kinachangia sana msanii kujulikana na kazi zake kuenea kila pahali. Yeah.
How does a good marketing strategy look like for an artist?
Good marketing.
Or what is the best way to go about it? Because again, pia mwingine atakwambia, "Hey, mi nimejaribu na postingi pale Facebook, lakini hata Instagram mi hata kwanza, in fact hata wananitusi. Sasa nifanye vipi?"
Sasa ndo ufanye marketing vizuri, kitu cha kwanza lazima, mi husema lazima ukuwe na variety of connections kidogo, ukuwe unajuana na watu kidogo.
Kuwa na connections.
As in, ukuwe na watu ambao wanakusaidia katika kumarket, juu peke yako huwezi. For example, mi ni Gigi mtu mmoja, lakini nyuma yangu kuna timu kubwa sana ambayo inafanya hii kazi.
Okay.
Hakuna vile ningekuja nayo hapa, lakini wako nyuma yangu wanaona kila kitu mnakifanya. Sasa wakati mimi nimefanya mziki, kuna ule mtu nampeza, kuna ule mtu akona kazi yake ya kudistribute ule mziki kwenye platform kama zile iTunes pale, anaweka mziki katika Mdundo na vitu zingine kama hizo, Boomplay anazi upload pale. Na sasa tena kuna ule ule mtu mmoja anashirikiana na wengine, tunajaribu kusambaza mziki kwenye nasema maybe kwenye groups na vitu kama hizo, na maybe watu wengine kama mabloggers pia tunaongea nao, tunawapea zile links, wanajaribu kutusukumia. Ni process kubwa kabisa, naona kama siwezi ieleza yote.
Lazima sasa tunataka tuelewe, si tuko hapa.
Okay, basi sasa kikubwa ama pakubwa sana, mi kitu imenisaidia sana naweza sema ni mabloggers, eh? So mi nikifanya mziki kuna wale najuana nao kidogo, mi nawaambia sasa kazi zangu hizi, so mi nawapea, wanajaribu kuniuzia pia.
Okay. Wanakuzia that basically wana market for you and you have to pay them.
Yeah.
Do you?
Of course, hauwezi fanya bure.
Of course.
You have to pay them.
Again, that's where the challenge of finances come. Because you see, someone would be thinking, sasa nitalipa blogger ni marketie, ama nitalipa pale oe naenda eke kwa WhatsApp groups, ama nitafanya video ama nitafanya audio.
Yeah, you pay. Yeah, alafu tena tukiongelea pale kwa marketing bado sikuwa nimemalizia tena, tunafanya kazi na ma DJ sana.
Yes.
Wakati maybe unapea DJ mziki wako anakupigia mziki, pia inasaidia sana. Ukipiga leo, kesho maybe ule mziki unajulikana na unakuwa umefanya hatua kimziki pia. Sasa kando na mabloggers maybe kupost pale kwenye pages zako, kuna pia ma DJ. Yeah.
Kwa hivyo it means networking is important for an artist.
Kabisa, true.
Usikae tu sema mimi hapa niko na talanta, unajua mimi ni msanii ambaye anatajika.
Mimi ni msanii kweli kweli.
Wachana na hizo.
Niko na kipaji pia, ni kipaji utakuwa nacho tu, lakini
Niko na kipaji. But the work is more than the talent itself.
yeah, true.
Okay, let's talk about your song Tulia.
Tulia ni mziki ambao nimeuandika mimi mwenyewe kupitia kwa maybe matatizo kidogo, na kipindi hicho ni mziki ambao ni true story, ingawa si yangu lakini ni ya marafiki zangu na watu ambao nakaa karibu nao. Ni mziki tu nilikaa nikaona kuna matatizo fulani watu tunapitia vitu kama hizo. Hata unafanya mziki kidogo tena ina inspire kwa mziki, unapata unafanya mziki lakini kuna wale watu hawataki kupea support, yani marafiki zako maybe mafans sometimes pia. Sasa ndo nikaona naweza andika huu mziki unaweza saidia hata kama si mimi peke yangu, maybe kuna mtu mwingine anaweza sikiza akuwe inspired na ule mziki. Yeah.
So much as you are a secular artist, but also largely your content is inspired by vitu unaangalia, vitu zinafanyika within your environment. It could be a personal story or those around you. Is it?
It's true.
Okay.
Personal story mostly zinakwanga zangu mwenyewe ama za marafiki zangu pia.
Mostly. Okay.
Yeah.
And is that also largely what informed your last song? Inaitwa Tuachane?
Tuachane. Tuachane ni mziki ambao kidogo una maumivu, lakini ilibidi tu uandikwe. Ni kitu ambacho kimenifanyikia mimi mwenyewe.
Okay.
Na sijui kama kabla tuongelee unaweza weka fans wangu wanaweza uona kidogo ama
Sasa nataka uimalizie ndo sasa tukimaliza conversation tutawaacha mafans na huo wimbo.
Tuachane ni mziki ambao mwenyewe nimekaa chini, ni kitu ambacho kimenifanyikia sana sana. Unaongelea mahusiano, unaweza pata siku hizi sana sana huko Nairobi, maybe pande zote unapata kwamba uko kwa mahusiano maybe na demu, niseme demu wako, lakini mko zaidi watu watatu ama watu wawili. Unaweza pata maybe masaa ya jioni unampigia simu inashikwa na mtu mwingine maybe, yani Nadhani unaelewa kitu najaribu kusema.
Nakuelewa.
Sasa hapo ndo nilifika pale nikaona haya mahusiano ni sumu, maybe hata mtu mmoja anaweza jinyonga ama mtu anaweza uawa, maybe mtu anaweza fariki. Nikaona naweza andika huu wimbo, unaweza pia kuinspire mtu mwingine ama mtu mwingine anaweza usikiza akaupendezwa, ukapendezwa na yeye. Ndio maana nikafanya ule wimbo unaitwa Tuachane.
So it's basically your personal story, your personal journey.
Yeah.
All right. Mafans wako, audience wa expect nini? What do you have in store for them?
In store niko na vitu vingi sana. Nimefanya mziki zaidi ya tatu saizi. Nimefanya kolabo moja Kenya, ingine kidogo kidogo nimebahatika nikafika Tanzania nikafanya mziki moja. Lakini sasa chenye nilikuwa naomba kwanza mafans wakuwe na subira kidogo, maybe kwa siku chache tutakuwa tunaachilia hizo mziki. Lakini tunashughulikia video, tushafanya video na anytime from now tutakuwa tunaachilia hizo miziki ya pale YouTube.
So there's clearly a lot to expect from you.
Yeah.
Na wakufuate pale kwa mitandao ya kijamii.
Mtandao wa kijamii sana sana pale Facebook, ningeomba mnifuate ati kwa Facebook natumia Gigi Music. Ukifika pale unaweza ni follow, mimi nikufollow tupige story. Alafu pale IG pia natumia Misri Gigi. Unaweza nifuata pale pia tupige story, ama ukinifollow uone kazi zangu na tunasukuma mziki.
Kweli.
Yeah.
Good place to end it.
Okay.
Gigi Misri has been my guest, and this is a good place to end this conversation. Obviously, this has been just Entertainment Thursday Matters, entertainment taking the center stage of our conversation. Right now, I leave you with one of his songs. I'm Doreen Arange Okello on behalf of the entire team. Asante sana. Enjoy.